Yes, ni bahati au ni mtihani, yote mawili yanaingia sehemu moja. Ni bahati kwa sababu katika kundi kubwa la waandishi ambao tuliomba nafasi Young Africans, sisemi kama mimi nilikuwa bora kuliko wengine. Kwenye yale maombi wako waandishi ambao naamini walikuwa bora, watu wenye uzoefu muda mrefu kwenye kazi, walituma maombi. Kwa hiyo kuona nimechaguliwa basi ilikuwa ni bahati kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa nagombea au nawania hiyo nafasi na watu ambao wana uzoefu na ubora pengine kuliko kunizidi mimi. Ni mtihani kwa sababu furaha yangu ya kusherehekea nafasi hii haikuwa kubwa sana. Ilikuwa ya muda mfupi kwa sababu mahaba, upendo, ukaribisho ambao mashabiki wa soka wa Young Africans, wanachama Young Africans walionipatia baada ya kutambulishwa, yalifanya sherehe zangu za kusherehekea nafasi hii kuwa ndogo sana. Ilikuwa ndogo kwa sababu nilitafsiri upendo wao kuwa tumaini. Yaani wao wana matarajio makubwa sana na mimi. Kwa hiyo kama matarajio ni makubwa, basi nafasi ya mimi kusherehekea haitakiwi kuwa kubwa sana. Natakiwa niwalipe imani ambayo wameiweka kwangu, nikawalipe kwa kazi nzuri na kuifanya idara yetu ya Young Africans iwe moja ya idara kubwa ya kisasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwenye level ya vilabu. Kwa hiyo ilikuwa bahati, lakini pia ni mtihani Mwenyezi Mungu ameweka, ni challenge mpya Mungu amenipatia, na naamini nina hiyo capacity na Mwenyezi Mungu anaweza akanisaidia nikafanikisha.
Kulikuwa na ugumu wote kwa ALI Kamwe ku move kutoka kwenye taasisi ya kwanza ambayo alikuwa anafanya kazi ya Azam Media kwenda kwenye taasisi ya klabu ya Yanga?
Nimelizungumza hili very clear. Azam ni kazini kwangu, Young Africans ni nyumbani kwetu. Hakujawahi kutokea mwanadamu ambaye anaona ugumu kutoka kazini kurudi nyumbani. Hakujawahi kutokea. Wewe mwanadamu atakuwa mwendawazimu sha. Mimi nimetoka kazini, nimerudi nyumbani kwetu. Young Africans ni nyumbani kwetu, mahala ambako kuna historia na mimi. Nimeanza kuipenda hii timu nikiwa mdogo. Jana nafikiri Abdul alienda kuongea na mzee wangu, alimwambia nimeanza kupenda hii timu nikiwa mdogo. Kwa hiyo haikuwa ngumu hata kidogo. Nilitoka kazini, nimerudi nyumbani.
Ali, kabla sijakuuliza mtihani wenu wa mbele wa kimataifa dhidi ya Al Hilal, nikurudishe nyuma pia. Tulizungumza na mzee Shaban Kamwe, baba yako, alituambia kwamba wakati ukiwa mdogo alikuwa akipenda sana kununua jezi kwa ajili ya wanaye. Alikuwa akinunua jezi nyingi, yeye ni shabiki wa Simba na alinunua jezi za Simba. Ulikuwa ukipewa jezi za Simba unalia. Nielezee, ulikuwa ukijisikiaje ukizivaa jezi za Simba?
Unajua yani hivi vitu vya football ni hisia. Ni ngumu sana kuelezea hisia zinavyokuwa. Mimi kitu ambacho nafikiri, unajua tuwe tu wa kweli, hizi timu kwa kiasi kikubwa huwa tunarithishwa kwenye familia tunazotoka. Yaani hizi timu. Alafu kuna muda unafika unaanza kupenda mwenyewe. Mimi mzee alipambana sana niwe shabiki wa Simba. Ndio maana ana hivyo viofa ofa vya jezi, sijui ukifaulu nitakupa hiki na utaenda kuangalia mechi ya Simba. Lakini bahati mbaya kila mechi ya Simba akinipeleka Simba walikuwa wanakandwa. Yaani kila tu akinipeleka uwanjani Simba wananyoshwa. Kwa mimi nikirudi nyumbani mzee, Simba ndio ile nimeiona imenyoshwa hiyo, unaona? Sasa kuna mzee wangu, babangu mdogo, yeye ni shabiki wa Yanga. Sasa yeye alikuwa yuko vizuri kimkakati. Mechi ya Yanga sio na 82 Rangers amenichukua tumeenda. Mtu kafa 4, tunarudi. Mechi ya Yanga sio na timu gani huko, mtu kafa 3. Kwa hiyo nikajikuta mahaba ya Yanga yameanza kuwa makubwa. Kwa hiyo mzee kuniadhibu sasa ndo siku za sikukuu atanunua nguo zenye rangi nyekundu kwa watoto. Unajua ukiwa mdogo nguo sikukuu uchagui wewe. Anakuchagulia mzazi. Kwa hiyo akija na mingo yake mekundu mingi pale. Kwa hiyo unajikuta wewe unalia kwa sababu unakosa sasa cha kuvaa. Na mimi kweli nilikuwa sivai zamani, mtoto kwenye nguo nyekundu nilikuwa sivai. Sasa hizi unaweza ukavaa, lakini nilikuwa sivai kabisa zamani. Nguo ile rangi nyekundu nilikuwa sivai. Kwa hiyo sasa baba mdogo ndo akawa anafanya kazi na sasa ananiletea. Vijezi vya Yanga pale, sijui vinguo nguo na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni yale makuzi ya kifamilia ya ukuaji. Kwa hiyo baadaye ulivyokuwa nilivyoanza kuelewa mambo, kuyachanganua mambo kwa maarifa yangu, nikaona kumbe sikuwa nimekosea kuipenda Young Africans, timu ambayo ina historia kubwa na mpira wetu, timu ambayo imeshiriki kwenye harakati nyingi za kimaendeleo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nimejisikia raha na mzee nimeshamwambia, yani sikuwahi kujutia kukataa upande wako kuwa upande wa wananchi.
Lakini Ali, mapema jana asubuhi AHMED ALLY kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba anakupongeza sana na amefurahi, lakini amekukaribisha katika ulingo. Ulingo unakutisha kwenye game unavyoiona kwa hivi sasa?
Kwanza AHMED ALLY ni rafiki yangu wa karibu sana. Mimi nitawapa siri leo na Ahmed anaweza kuwaambia pia. Ahmed mtu wa kwanza kabisa ambaye alimshirikisha kwamba mimi Simba wamenitaka, kwa marafiki, sijui wazazi na watu wengine, kwa marafiki Naamini nilikuwa mimi na naamini kwa sababu ya maneno yake kwamba wewe mwandamizi wangu, tumefanya kazi kwa karibu, tumeshauriana vitu vingi, kuna hii nafasi ya kwenda Simba Sports. Nakosea? Siku ya kwanza tulizungumza masaa 3, hatukufikia mwafaka, mimi na yeye tukaachana. Siku ya pili tukazungumza tena. Of course alikuwa na huo wasiwasi. Kwa hiyo nikamwambia mimi nikitazama ubora wako, nikitazama nafasi ambayo ipo pale Simba Sports, wewe unatosha. Hem, toa wasiwasi. Unakwenda kufanya kazi kwenye taasisi kubwa, taasisi ambayo inagusa hisia na maisha ya watu. Na mimi uko tayari, nenda kafanye kazi Simba Sports. Baada ya pale nakumbuka sisi tulikuwa tunaondoka kwenye Mapinduzi. Pia Ahmed alianzia kazi Zanzibar. Tunaenda Mapinduzi na akanitumia message, bwana leo jambo limeisha. Na alinisisitiza bwana, naomba sana ushirikiano wako. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa najaribu kuzungumza na Ahmed, ni kijana mwenzangu, rafiki yangu, kuna ile kushauriana. Sasa vipi bwana? Tunafanyaje? Tunajua urafiki na sio jambo baya. Kwa tulikuwa tunashirikiana hiki vipi hiki. Baadaye siasa za mpira zikaanza. Ali bwe Ahmed yupo karibu sana na Ali Kamwe, wewe Ali Kamwe Yanga afu upo naye karibu, mwanangu akaanza kunipunguza. Akaanza kunipunguza. Yaani sasa ikawa akinipigia simu, hela simpati, unajua zile. Lakini siku nyingine, lakini ni mtu muungwana, ukimpigia ukimkosa usiku atakupigia. Mwanangu vipi, una shida gani? Mnaongea. Lakini aundua kiutu uzima, hawezi kunichana kwamba mwanangu we, kuna challenge hapa ya Simba na Uyanga. Kwa hiyo kuonekana mimi nipo karibu sana na wewe tuna hang na kila kitu inaweza kunitengenezea picha mbaya kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo nikaelewa mwana amenipunguza na nikaheshimu maamuzi yake sababu yupo kazini, lakini still tuko friends na tunachat. Hata mimi sasa nilipotakiwa nije Young Africans nilimtafuta pia. Kaambia ndugu yangu sasa, ile vita yetu ya kwenye build up naona kabisa inatakiwa kuhamia kwenye mpira. Kwa nini? Bwana nataka niende Young Africans. Natoa maombi, nikaambia ndio. Makuzi yake tena Ahmed akachambua wale watu, akaambia moja moja, sitaweza kulisema kwa anasema moja moja, huyu huyu atamkata huyu. Huyu atamkata. Akanga wewe utapita hapa. Kwa hiyo akamwambia cha msingi hapa wewe anza kutafuta wazee wa kuombee, alafu nini na nini, kama una mbuzi chinja. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunashirikiana. Kwa hiyo hata baada ya kupata hii nafasi nimemsikia amefanya interview na amekuwa open na amenipongeza na amesema Yanga imepata mtu sahihi. Kama mimi niliamini mwanzoni Simba inapata mtu sahihi kupitia Ahmed Ally. Ni mtu ambaye naamini tutashirikiana kwa pamoja kwa ubunifu ambao uko nao, ubunifu ambao niko naye kusaidia vilabu vyetu. Tunataka tutoke kwenye propaganda ya kutengeneza afisa habari ambaye anakuwa maarufu kuliko hata Feisal au kuliko hata Chama. Hapana, tunataka tutengeneze mfumo wa idara zetu za habari kuwa za kisasa na zenye mchango kwenye maendeleo wa timu zetu. Kwa hiyo ni assignment ambayo Ahmed yuko nayo na mimi niko nayo kupitia hizi klabu kubwa mbili kwa umri ambao niko nao mimi na Ahmed, naamini baada ya muda mfupi Tanzania na Afrika kwa ujumla itakuwa imeona kwamba kuna hatua ilifanyika wakati fulani baada ya vijana wawili kupewa kazi. Kwa hiyo ni mwanangu.